Mtazamaji wa Manara TV, karibu tuzungumze na meneja habari na mawasiliano wa Singida Fountain Gate, Hussein Masanza. Tunayo mengi ya kuzungumza naye. Kwanza tuambie safari yake ya kuja hapa Dar es Salaam. Hussein Masanza, msemaji handsome, mambo vipi?
Umenifurahisha sana. Mimi kila tukikutana unaanzaga vizuri sana. Watu wengi watakuwa wajifunze kutoka kwako.
Kweli kabisa.
Salama bwana, habari za Dar es Salaam?
Salama. Upepo Dar es Salaam unaonaje Masanza?
Dar es Salaam kuna upepo?
Upepo upo.
Upepo wa joto. Joto kali sana ese. Mimi naoga kama samaki. Yaani hapa tangu pamekucha, hii ni mara ya 4. Mbona nimewasubirisha hapa, nimeenda kuoga nimekuja tena. Kuna joto kali, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumefika Dar es Salaam juzi. Tumeingia rasmi hapa juzi. Watu wanaona basi liko Mwanza kule. Nimepazoea sana Singida. Basi liko Mwanza kule. Sasa nyinyi mbona mmesema mpo kambi sijui wapi Dar es Salaam, alafu basi lipo huku na nini?
Basi lipo kule.
Wanasahau kama sisi tunamdhamini Precision Air. Tumechukua ya tumekuja nao kwa sababu Mwanza Dar es Salaam ni kipande kweli kweli.
Panda mwewe wanasema. Kweli.
Yes. So tumesafiri na usafiri wa anga kwa udhamini wa Precision Air. Tumekuja Dar es Salaam ambako tumeweka kambi maalum. Hapo nilipokuja sio kambini.
Hapa kwako.
Hapa sio kambini. Ngoja niiweke hivyo. Hapa sio kambini.
Ieleweke, hapa ni kwako.
Lakini kambi ipo pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam katika fukwe za bahari ya Hindi.
Papicha sana.
Ndio maana kuitwa kambi. Yaani hiyo ni kambi maalum, sehemu ambayo tumeweka timu kwa ajili ya kuiandaa kisaikolojia lakini pia fitness level. Unajua kocha Julio, kitu cha kwanza alipofika kwenye timu, cha kwanza alichokiona akasema mimi siridhishwi na fitness level ya wachezaji. Unaelewa? Kwa ni lazima, bahati nzuri nimekuja kipindi ambacho kuna mapumziko ya ligi kupisha kalenda ya FIFA. Kuna siku karibia mwezi mzima hapa. Akasema katika huu mwezi mzima mimi nitatumia wiki tatu tu kuiandaa timu.
Tatu tu.
Na kiukweli katika hizo wiki tatu, wiki ya kwanza ile ya kumalizia mwezi alitoa mapumziko, wachezaji wakaenda likizo ya siku 7, kisha wameripoti kambini juzi. Kwa hiyo akasema hizi wiki tatu zilizobaki hizi ni wiki za kukimbizana kweli kweli, na mazoezi ni makali.
Bwana.
Ukisikia timu imepelekwa ufukweni si mchezo.
Si mchezo. Watu wanatishika bwana.
Mazoezi ni makali.
Hiyo ni ligi tu.
Mazoezi tumedharaulika sana.
Ndio.
Tulikaa kinyonge sana Singida mpaka watu wakaanza kusema mambo yasiyotakiwa kusemwa. Kwa hiyo sasa tumepata kocha ambaye anajua ubora wa Singida, anajua heshima ambayo Singida imejitengenezea katika football, na yeye mwenyewe hakufurahishwa kuona heshima ile inachezewa chezewa. Kwa anataka kuirudisha Singida katika ukali ambao umezoeleka, ili mtu akiona Singida, akikutana na Singida anacheza nayo. Kwa mfano hawa wakina Mtibwa sasa hivi nao wakitaka kucheza na Singida sema mechi nyepesi, mechi nyepesi na Singida. Sasa hiyo ni kitu ambacho tumeona hapana, imetosha kwa hiki kipindi kifupi ambacho tumekosa matokeo, tulisema inatosha. Na sasa tunaye master kocha mpya Julio, Super Julio.
Na unampamba sana.
Anajua shughuli yake. Uzuri wa Julio bana, shughuli yake inajulikana. Yaani huna haja ya kumuelezea sana. Ni kocha ambaye amepita vilabu vingi. Waulize Simba wanamjua vizuri Julio. Waulize KMC wanamjua vizuri Julio. Iliuze timu ya taifa ya Taifa Stars wanamjua vizuri Julio. Ni kocha ambaye ana experience lakini pia anaijua vizuri sana ligi yetu. Mimi nasema kwa sababu nimekaa naye kwa muda mfupi, nimeona vitu vingi. Julio ukiachana na kuwa tu ni kocha wa mpira kwamba anafundisha timu, training bla bla bla, pia ni kocha wa fitna. Unajua mpira wetu unaitaka fitna, zile fitna za kifootball ambazo zinaruhusiwa kabisa.
Fitna.
Fitna za kutafuta matokeo, fitna za kumsoma mpinzani, fitna za kuwa na game plan ambayo inaenda kutupatia matokeo. Kwa hiyo amekamilika katika idara zote hizo, na ni bahati kwetu kusema kweli kuwa na kocha aina ya Julio hasa katika kipindi hiki, na ndio maana mnaona hata mbinu zake zinabadilika. Kwanza akaanzia ufukweni, unaweza ukashangaa msimu unaofuata tunaenda visiwani huko sijui wapi, ukashangaa vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mipango ya kocha na tunaamini inaenda kutusaidia.
Pengine umeshakaa naye chini na kuzungumza naye mpaka sasa hajafanikiwa kukutana na Yanga akiwa ndani ya Singida. Je, ndani ya kocha Julio tutegemee Singida akiziepuka zile goli 5-5 za Yanga?
Goli 5-5 sidhani kama Singida inaweza kufikia hatua kufunga goli 5-5.
Hatuingia kwenye ligi.
Hatuwezi kuingia kwenye hizo. Ni lisi za kina KMC, Chukuchuku, za kina Ihefu, tumeona wameingia nao kwenye mfumo, JKT, Simba Sports Club wameingia pia kwenye mfumo wa 5-5, lakini kwa Singida hapana, hapana, hatuwezi kuingia kwenye mfumo kirahisi hivyo. Na umetaja vizuri hapo, kocha Julio afungwe goli 5. Julio huyu ninayemjua mimi, kocha huyu hapana, hawezi kufungwa goli 5. Lakini kubwa ni kwamba tumemkabidhi ajenda 10. Ajenda 10 tunaziita ajenda 10 za Julio, zina trend kweli kweli. Kutana nazo huko.
Ajenda 10 za Julio ni mechi 10 ambazo zimebaki ligi kuu kumalizia msimu huu, na kazi yake ni kuhakikisha kwamba kila mechi inakuwa ni ajenda. Tumeshaanza ajenda ya kwanza, tumecheza na Namungo, tumepata matokeo kwa mara ya kwanza baada ya miezi takriban mingapi? Mara mwisho Singida tulipata ushindi mwezi Novemba mwaka jana ligi kuu. Tumekuja kupata tena ushindi mwezi Machi. Kwa unaweza ukaona ni kipindi kirefu, lakini ujio wa Julio umekuja na baraka zake, tumepata matokeo. Kwa ajenda ya kwanza katika zile ajenda 10 za kocha Julio imetiki. Tumepata alama zote tatu. Ajenda namba 2 kwa mujibu wa ratiba yetu tunacheza na Yanga. Kwa ajenda namba 2 ya kocha Julio ni ajenda dhidi ya klabu ya Yanga ambao tutacheza nao katika uwanja wetu wa nyumbani CCM Kirumba insha Allah mwezi Aprili. Na yeye Julio ameshasema katika mechi ambazo hawezi kukubali kwenda kinyonge ni Yanga. Mechi hizi kubwa kubwa hizi.
Na watu wanataka wanatamani kushuhudia
Kwa sababu yeye ni kocha mkubwa. Yaani watu wanapomtazama Julio, Julio ni kocha mkubwa, ameshafundisha vilabu vikubwa. Kwa hiyo mechi kubwa kama hizi anataka kuonesha ubora wake.
ubora wake.
Yes, so haitakuwa mechi nyepesi, itakuwa na ajenda ngumu kusema kweli, ajenda ngumu kweli kweli, lakini tunataka tuone kwa sababu anachotuahidi na tunachoona anakifanyia kazi kwenye upande wa mazoezi, tunaona kabisa kuna kitu anakitafuta, matumaini makubwa sana yapo kwa kocha.
Matumaini hapo.
So inshallah tutaiona ajenda ya pili. Mwaka jana tena nikukumbushe hapo hapo kabla hatujapatoka hapo. Tulivyoenda kucheza Chamazi, unajua si Yanga tumecheza nao lakini hatujaingia kwenye mfumo wa zile 5-5. Tulicheza nao Chamazi wakatufunga goli 2. Yes, goli 2 bila nakumbuka ya kwa Mbinde. 2 kwa Mbinde kweli kweli. 2 kwa Mbinde ilikuwa mechi ngumu lakini tulipambana tukafungwa bahati mbaya. Baada ya ile mechi mimi nilisema hii huenda ndio ikawa mechi ya mwisho kwa Yanga kuifunga Singida. Sikutania, nilikuwa namaanisha kwa sababu mara nyingi tukikutana na Yanga wanatufunga kiasi kwamba watu wakawa wanasema nyinyi mmeshakuwa Yanga B, sijui tawi la Yanga, unaelewa? So vitu kama hivyo sisi kama Singida tuweze kuvivumilia tena. Vitu kama hivyo kocha Julio hawezi kukubali tena. Mambo ya kuwa sijui mwembe uani hayataki. So tunaenda kwenye mechi hiyo ambayo ni ajenda namba 2, ikifika tutaiongelea vizuri zaidi, lakini tunaenda tukiwa na dhamira kubwa sana ya kuhakikisha kwamba tunaonesha ubora wetu, lakini pia tunaonesha namna ambavyo mbinu za mwalimu zinaweza zikatupa matokeo.
Licha ya kuzungumzia ubora, lakini tukirudi katika mitaa yetu hii, lakini tukirudi katika mitandao yetu, ni watu ni kama wameikatia tamaa Singida kwa kile ambacho kinaendelea, ubora wa sasa hivi wa Singida.
Mimi mwenyewe nilifikia hatua nilikuwa naikatia tamaa timu. Lakini nikakaa nikatafakari nikasema hapana, Singida haina shida hiyo. Na mimi siwezi kuwalaumu ambao walikuwa naikatia tamaa timu. Walikuwa maana ishakuwa past. Mpira wa Tanzania Betha ni mashabiki matokeo. Yaani shabiki, hakuna shabiki anayependa timu inayofungwa mara 3, mara 4, mara 5. Uvumilivu huo wa Tanzania hatuna. Ndio maana kuna timu zikifungwa mechi moja tu, mechi mbili, wanaanza kufukuzana viongozi sijui na nini. Hatujajenga utamaduni wa kuielewa football kwamba kuna kipindi mnaweza mkapitia msipate matokeo. Ni kawaida kabisa. Manchester United imekuwa ikipokea vipigo mfululizo. Hata Liverpool pia. Mbona kama roho imeuma hapo kidogo? Ushaelewa? Ni kawaida kwenye football kuna kipindi timu inakosa matokeo kutokana na sababu kadha wa kadha, lakini mashabiki wa Tanzania sio wavumilivu. So unachokisema kwamba watu walikatia tamani kwa sababu hizo pia. Timu inacheza, inafungwa, inatoa sare, inafungwa, inatoa sare, na watu walizoea kuona timu inapata ushindi. So lazima waone kama kuna hali ya kukata tamaa. Ila tukishinda mechi mbili zinazofuata au tatu, utaona kila kitu kinabadilika. Tayari hapa ninapozungumza tumeshinda mechi moja tu, imeanza kubadilisha kila kitu. Kwanza imetubadilisha kwenye msimamo wa ligi. Tulikuwa nafasi ya 10 na ngapi huko? 12 sijui. Sasa hivi tuko nafasi ya 7 na tunaenda kuitafuta nafasi ya 4. So tulikuwa na hali mbaya, tulikuwa nafasi ya 12, kila mtu alikuwa anasema lake. Lakini sasa hivi tumewaacha wengi sana huko nyuma. Wapo JKT, wako Mtibwa, wako sijui AF, wako sijui nani nani huko. Tumewaacha mbali sana kwa sababu tuna timu ambayo inaweza kupata matokeo na ikatusogeza katika nafasi yetu.
Nikurudishe nyuma kwenye maongezi yako, umesema katika zile ajenda 10, ajenda ya pili mnakwenda kukutana Yanga na mtakuwa katika uwanja wenu wa nyumbani. Ehe, Mwanza. Tuambie semaji hapa. Singida iko Mwanza, Ihefu iko Singida. Watu wanachanganyikiwa, hawaelewi ni kwa nini mabadiliko haya yametokea.
Wasichanganyikiwe, waelewe. Kwanza wana Singida ni katika mashabiki wenye bahati kweli kweli, ni wana Singida kwa sababu wamebahatika kuwa wanashangilia timu mbili za ligi kuu. So dakta. Sisi timu yetu ni ya Singida. Singida Fountain Gate ni timu ambayo imetokea Singida, ni ya wana Singida.
Tulilazimika kwenda Mwanza baada ya kufungiwa uwanja wetu wa CCM Liti pale Singida. Tukaomba hifadhi katika uwanja wa CCM Kirumba. Pia tukaangalia uwezekano wa kukaa Mwanza kutokana na miundombinu ambayo tuko nayo kule kama timu. Tunao uwanja ambao tumenunua wa Gwambina, tukawa tunautumia kwa ajili ya mazoezi. Kwa hiyo tukaona ni rahisi zaidi kipindi kile ambacho tumefungiwa tuisogeze timu katika sehemu ambayo tunaweza tukafanya mazoezi na tukacheza mechi katika uwanja wa CCM Kirumba. So tuliwaomba CCM. CCM ni wale wale. Yaani CCM Liti ya Singida na CCM ni CCM Kirumba ya Mwanza. Viwanja vyote vya CCM miliki ni mmoja, Chama cha Mapinduzi. So tuliona ni bora tuende huko. Tukana hasa bahati nzuri au bahati mbaya, kipindi ambacho tumecommit Mwanza, kwa sababu lengo la kuchezea Mwanza ni kumalizia mechi zilizobaki msimu huu. Hatukujua uwanja wa CCM Liti utafunguliwa lini, kwa sababu ulikuwa kwenye maboresho yale ambayo bodi ya ligi walikuwa wanayataka. So wakati sisi tuko Mwanza, mechi ya kwanza, mechi ya pili, mkeka ukatiki kule Singida. Na Ihefu wakaona na wao pia hivyo, wana sababu zao, wakaenda kuomba kwa sababu tayari waliona kuna uwanja umefunguliwa na wao walikuwa wako kambini Arusha, na Arusha na Singida ni karibu. So wakalazima, nafikiri wana program zao za vijana kule Mbarali, waliona waziache kule na timu waisogeze Singida. Lakini pia Ihefu ilikuwa inapitia hali ya kushuka daraja. Watu wanasahau. Ihefu walikuwa na hali ya kuona kabisa gari linaenda kudondoka mtoni, yani linaporomoka kwenye maporomoko. Walikuwa washajikatia tamaa. Timu ilikuwa inaenda kufa. Wakatangaza, wakatoa tangazo kwamba timu yao inahitaji wadhamini au mtu ambaye anaweza kununua au kuwekeza kwa ajili ya kuinusuru isishuke daraja, kwa sababu tayari wenyewe washaikatia tamaa. Akatokea mwekezaji, sijui ni mwekezaji, sijui ni mtu amenunua, mimi hata sielewi. Lakini inachoonekana ni kwamba kuna biashara ilifanyika au kuna uwekezaji umefanyika, na ndio hayo maamuzi pia ya kubadilisha location. Inawezekana, siwezi kuisemea sana kwa sababu mimi siko Ihefu. Kwa hiyo kubwa ni kwamba wana Singida wana bahati kwamba wameletewa tena timu nyingine kipindi ambacho Singida imeenda kutafuta hifadhi Mwanza, ikaja timu nyingine tena ya ligi kuu inaenda kucheza uwanja ule ule ambao tulikuwa tunachezea sisi. Kwa hiyo wana bahati, si Ihefu ikicheza wanafurahi, Singida ikicheza wanafurahi.
Kwa hiyo walimali zetu wawe na amani.
Timu inaitwa Singida, wanakosaje amani? Singida sisi tunaiwakilisha popote tunapoenda. Yaani hata kama tungekuwa tunachezea wapi, hata kama tungekuwa tunachezea mbinguni, bado hii timu ingekuwa inaiwakilisha Singida kwa sababu inaitwa Singida Fountain Gate.
Sawa, semaji, mimi nina kaswali kangu hapa kidogo. Nilipita kwenye Instagram yako, kuna siku nikaona umeposti video moja hivi, ulikuwa kama na Kibabage mnateta jambo fulani hivi, Kibabage akiwa amevalia uzi wa Yanga, na caption yako ikatuambia kwamba bado ni mchezaji wenu, mmemtoa kwa mkopo na mkataba wake unaisha 24 25. Lakini chini ukamalizia ukasema kwamba Simba imeshaanza mazungumzo ya kumtaka Kibabage. Semaji, ulikuwa unamaanisha au ulikuwa ni utani?
Hapana, hapana. Sikutania, ilikuwa ni kweli. Ilikuwa ni kweli. Nickson Kibabage ni mchezaji wa Singida. Alienda Yanga kwa mkopo. Sijui kwa nini hizi taarifa watu wanafanya kuziona kama ni siri sana au ni taarifa ambazo ni za ajabu. Ni kawaida kabisa. Wachezaji kutoka timu moja kwenda timu nyingine kwa mkopo inatokea. Nickson Kibabage alichokuwa anakifanya Singida na anachokifanya Yanga ni tofauti. Tulimtafutia sehemu kwa ajili ya kwenda. Lengo la kutoa wachezaji kwa mkopo, labda hapa nitoe darasa kidogo. Timu inapokuwa na wachezaji ikawatoa kwa mkopo, mawili, mahitaji saa nyingine ya benchi la ufundi kwamba kwa aina ya timu ambayo tuko nayo huyu hatuwezi kumtumia kwa sasa. Na yule ni mchezaji ambaye amesajiliwa, ili kulinda kipaji chake lazima acheze. Kwa hiyo unamtafutia sehemu ambayo anaweza akaenda kucheza. Unaelewa? Sasa kwa sisi Singida kipindi kile tulikuwa tuna wachezaji wengi. Unajua Singida ilikuwa tuna wachezaji wanafika takriban 40 hivi. Yaani tulikuwa tuna timu kama tatu hivi ndani ya timu moja. Kwa hiyo tulilazimika wachezaji wengi tuliwatoa kwa mkopo, kina Hamisi Ndemla, kina nani, kina nani, Sabato, Kevin, hawa wakina Boxer na wengineo. Tuliwatoa wachezaji wengi sana wakiwemo wakina Kibabage, kina Nation. Imagine wachezaji wote hawa ni wachezaji wakubwa, ni quality kweli kweli, lakini Singida kwenye mipango ya walimu hawakuwepo. Kwa hiyo uongozi ukawatafutia fursa sehemu nyingine kwenda kuimarisha vipaji vyao. Lakini pia tukiwatazama maendeleo yao. Umeona tumemtoa pia sasa hivi, mifano iko mingi. Tumemtoa sasa hivi mchezaji Gadiel Michael, anacheza Afrika ya Kusini, kiwango chake unakionaje? Kinaimarika. Kwa hiyo tukija kusema Gadiel Michael ni mchezaji wetu, watu wanashangaa, hey, unajua yule, lakini mchezaji wetu ambaye tumemtoa kwa mkopo. So kwa Nickson Kibabage ni kweli tulimtoa kwa mkopo Yanga. Kwanza tulimtoa kwa miezi 6, baadaye kutokana bado na mahitaji ya kiufundi hayakumhitaji tukamuongezea tena miezi 6, Na Mungu ni mwema, amemtendea vizuri sana kijana, amekuwa akipata nafasi ya kucheza, alikuwa anaanzia nje lakini sasa hivi unaona kabisa anaanza kwenye first 11. Ameaminiwa na kiwango chake kimeimarika, na sisi kama timu ambao ndo mchezaji wetu tunajivunia kuwa na mchezaji ambaye ameenda kupata nafasi na ameitumia vizuri. Sasa mkataba wa Kibabage na Singida ni mpaka 2025. Si ndio? Kwa maana yake huu mwezi wa sita unapoenda, kwa sababu
Pole.
Yanga waliomba tuongezee miezi 6 ambao kuanzia mwezi wa 12 pale kwenda mpaka mwezi huu wa 6. Kwa mkataba wake wa mkopo sasa unatamatika mwezi wa 6 pale dirisha litakapofunguliwa la usajili jipya msimu utakapoisha. Sasa tunamtaka mchezaji wetu.
Mnamtaka?
Mchezaji wetu, na kumtaka kwa maana tumeona ana kiwango ambacho kinaweza kuisaidia timu yetu. Lakini pia wakati huo huo, kwa sababu kuna biashara pia kwenye football sasa hivi, Simba wameona kiwango cha Nickson Kibabage, wamemuhitaji. Nickson Kibabage wamemuhitaji na wameleta ofa yao mezani. Siwezi kutaja ni shilingi ngapi, lakini hela nyingi. Wanamhitaji, wanaona anaweza kwenda kuwasaidia kwenye kikosi chao, lakini na sisi pia tunamhitaji. So tunaangalia hapo kama pesa itakuwa nzuri, ofa itakuwa nzuri, maana yake tuna uwezo wa kwenda kumuuza na kutafuta mchezaji mwenye quality ambayo anafanana na Kibabage. Lakini hii niseme vizuri, maana wanayanga wasije wakanichukia.
Ndio.
Mashabiki wasije wakanikasirikia, viongozi wakasema unakuwaje unaongea vitu kama hivi. Nasema haya ili kuweka vitu wazi, sio kwa nia mbaya, kwa sababu mchezaji wetu bwana, wachezaji wetu wazuri bwana, fanya masaa wakashangaa, wamepotelea huko. Sasa lazima uclaim kwamba hey, huyu ni mchezaji wetu. Lakini tunatoa kipaumbele sana kwa Yanga kuliko timu yoyote, kwa sababu ni mchezaji ambaye ameenda kupata mwendelezo kwao, wamekaa naye, na hata katika makubaliano yetu tulisema Yanga kama watakuwa interested na kumsajili mchezaji au kumnunua moja kwa moja, maanake watakuja mezani kwa Singida, tutawauzia mchezaji kwa sababu tayari ameshaingia kwenye mfumo wao na wanamtumia na wanawasaidia. Lakini kama wataona hayupo kwenye mipango yetu, basi tunamrudisha kwao, basi wamlete, tunaenda kumuuza kule ambako anahitajika.
Kwani mpaka sasa bado Yanga hawajaweka pesa yao mezani?
Bado mazungumzo yanaendelea, yanadema dema, mazungumzo yanaenda mbele yanarudi nyuma, lakini tunaamini kama watakuja na ofa nzuri zaidi kuliko walioleta Simba, tunaweza tukawaachia, kwa sababu wao ndo wana advantage ya kwanza kabla timu nyingine yoyote.
Sawa, hapo semaji umeeleweka.
Umenyosha maelezo.
Umenyoosha maelezo. Ehe, tuambie sasa tutegemee kukuona katika ukija kutazama Simba na Yanga pale katika dimba la Benjamin Mkapa.
Inshallah, kwa sababu niko Dar es Salaam na nimeanza kupokea, kwa sababu itakuwa ni mechi maalum hizo, unajua zina mialiko maalum. Kwa ndugu zangu hawajanitupa, wamenipa mialiko wote wawili. Wameniambia bwana, tumeona uko Dar es Salaam, karibu sana kwenye mechi yetu. Yanga kama Ali jamaa yangu ananiambia wewe bwana, wewe njoo hakikisha unakuja, kwa sababu hata sisi tukiwa tunacheza Dar es Salaam, Ali lazima aje kwenye mechi zetu. So nitaenda inshallah, panapo majaliwa, Benjamin Mkapa nitakuwepo mechi zote mbili, mechi ya kwanza na mechi ya pili, zote nitakuwepo, lakini si kwa sababu tu ya urafiki uliopo kati yetu, ni kwa sababu hizi ni mechi zinazowakilisha nchi yetu, na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alishatoa maelekezo, timu zinapocheza kimataifa, Watanzania tuwe kitu hiki kimoja.
Kimoja.
Kuna wengine wanaleta ubishi ubishi, lakini kiukweli mimi natii agizo la Mheshimiwa Rais, na timu inapocheza kimataifa yoyote, iwe ni Simba, Yanga, Azam, Namungo, KMC achana nao,
Kwa nini KMC?
Coastal, yoyote ile, yoyote itakayocheza kimataifa, mimi nitakuwa mstari wa mbele, na nimekuwa nikiishi hivyo tangu mwanzo. Unajua mimi hata msimu uliopita tulifanya, unakumbuka tulifanya mkutano na wanahabari wa pamoja kimataifa ule, kuhakikisha kwamba tunaletana pamoja, tunasapotiana, na kiukweli support ile ilisaidia hata sisi kupata matokeo mazuri kwenye mechi yetu ya kimataifa. Kwa hiyo kuna nguvu kwenye umoja, mkishirikiana, mkisapotiana, kuna nguvu kubwa sana ya kuweza kupata matokeo. Mwaka ule mimi nilikuja na pamoja kimataifa, lakini naona mwaka huu inaitwa Solidarity Forever. Kwa hii Solidarity Forever tuko pamoja inshallah, panapo majaliwa. Kama ratiba hazitaingiliana, maana yake nitakuwepo katika dimba la Benjamin Mkapa.
Lakini si umesikia ni Mudathiri Day?
Muda day sijasikia, ndo ananiambia.
Ndio nakwambia sasa. Watu wanataka kupiga simu. Utapiga simu semaji?
Wapi sasa?
Kokote.
Kwa kipepeo.
Simu hizi.
Sijajua. Sijajua utaratibu unakuwaje kupigana simu kwamba kualikana twende wote uwanjani.
Twenzetu kwa Mkapa.
Kama haipo wenyewe napiga simu. Jamani, watu wajitokeze Benjamin Mkapa kwenda kushuhudia mechi ya Yanga na Mamelodi, mechi ngumu kweli kweli, lakini tukienda pamoja kama Watanzania tunapata matokeo. Simu hiyo tayari ishaita.
Simu tayari wamepokea.
Hiyo ndo simu yangu hiyo, hiyo ndo simu yangu.
Watu waje. Lakini pia katika Benjamin Mkapa pale pale dimba la Benjamin Mkapa kutakuwa na mechi pia ya Simba na Al Ahly. Watu waende pia wabebane wawili wawili, watatu watatu, kama nilivyomuona Ahmed anasema, tukajaze uwanja. Kuna fahari pia kwa nchi kuona kwamba watu wanajitokeza kwa wingi uwanjani, na si fahari ya vilabu peke yake.
Bwana, mimi Masanza ni kushukuru sana, umenipokea vizuri sana na vijana wangu tumefurahi kweli kweli.
Karibuni sana. Mimi natamani tuwe tunakutana kila siku. Sema ndo hivyo tu, sisi wa mikoani huko Dar es Salaam mara moja moja.
Wa mtihani kidogo.
Na nyie hamtaki kuja, hamtaki kuja huko.
Tutakuja inshallah.
Sema uzuri siku hizi bwana Betha, siku hizi sisi tuko Mwanza.
Ehe.
Mwanza kuna airport. Singida mdhamini wetu ni Precision Air, ana ruti ya Mwanza. Sasa nitafanya mpango huo, unakuja Mwanza.
Hilo limeisha.
Na ukatia tiketi ya ndege safi kabisa, comfortable, unakuja tunafanya kipindi, unarudi nyumbani.
Basi hilo limeisha.
Cameraman utamkuta.
Nitamkuta.
Utamkuta kule, utamkuta.
Mtazamaji wa Manara TV, alikuwa ni afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Singida Fountain Gate. Umeweza kumsikia kwa namna ambavyo anaiona michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, ligi ya mabingwa, na anakuhakikishia kwamba atamaliza ligi akiwa katika nafasi ya 4. Mimi naitwa Betha Mswaga, alikuwa ni Hussein Masanza, nyuma kamera ni Note 7.